Moja kati ya vitu ambavyo vimevutia watu wengi sana siku ya leo ni hii post ya Snoop Dogg kwenye Insta story yake mara baada ya kushare kazi ya Diamond Platnumz naizungumzia NAANZAJE. Tunafahamu Snoop kupitia ukurasa wake wa Instagram ana wafuatiliaji zaidi ya milioni 64. So unaweza kuona ana namba kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia huko kwenye Instagram ukilinganisha na Diamond Platnumz mwenye wafuatiliaji milioni 13. So Snoop ameanza kuonekana ule ukaribu na Diamond umeleta support pia kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz, na hii inakuja mara baada ya kuona hiki ambacho amekifanya Snoop kushare kazi ya Diamond kwenye Insta story yake. So imekuwa ni jambo zuri sana kwa Diamond kibiashara, mahusiano mazuri pia na wasanii wa nje, kwa sababu sio jambo dogo mpaka msanii kama Snoop anaelewa kazi yako, anaweza kuipost kuweka kwenye Insta story. Huwezi jua huko kwenye Insta story utakuwa umepita kina nani, watu milioni 64 sio namba ndogo duniani. So unaweza kuona Snoop pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz siku za hivi karibuni, tangu safari ya Diamond kwenda kwenye tuzo za BET mpaka sasa hivi umeshawahi kuona pia akimpigia video call kupitia WhatsApp na vitu vingine kama hivyo. So hii inaendelea kutengeneza namna nzuri ya Diamond kuendelea kushirikiana na mastaa wengine tofauti tofauti na mpaka kupelekea kushare kazi zake. Tunafahamu namna ambavyo pia albamu yake inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond Platnumz, muziki wake anaofanya na maisha yake ya kila siku pia. So safari hii pia anatua ya kiburudani kipande cha Marekani. So unaweza kuona pia inaweza kutengeneza michongo mingi pia kwa upande wake kuendelea kumfaidisha pia yeye kwenye muziki. Na hii album inayosubiriwa, watu wengi wamekuwa wakitabiri makubwa sana kwa Diamond Platnumz ambaye pia amekuwa akitamani kuwepo kwenye tuzo za Grammy. Tuzo hizi zimekuwa zikitamaniwa pia na mastaa wengi wakubwa duniani kutaka kutokea kwenye tuzo hizo pia na kuwepo pia huko. So unaweza kuona namna ambavyo muziki wetu unazidi kukua na connections zinazidi kutengenezwa zaidi kuweza kuufikisha huu muziki mbali zaidi ya pale ambapo upo na tumezoea tu kila siku kuwa pale pale au tumekuwa tukiishi kwa mazoea. So hiki ni kikubwa ambacho amekifanya Snoop Dogg kwa Diamond Platnumz kuweza kushare kazi yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, na tunafahamu Instagram ya Snoop Dogg ina wafuatiliaji wengi. So itakuwa imetengeneza impact nzuri kwa wimbo wa Diamond Platnumz pia, kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana huko mtaani, kwa sababu ilikuwa ni kama zawadi tu kwa mashabiki, na video wimbo huo mpaka sasa hivi YouTube ikiwa ni siku moja imepita una views zaidi ya milioni 1,200,000. So unaweza kuona numbers imekuwa kubwa pia na impact ya ngoma hii imeweza kuonekana kwa sababu Diamond pia subscribers wake wamechangamka kidogo huko YouTube. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho amekifanya Snoop kwa Diamond Platnumz? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari pia.